Kwa majina naitwa Ali Hassan Kijonjo, ni afisa mipango wa Kilwa Masoko Jogging Club. Safari yetu ya kuelekea Zanzibar tulianzia tarehe 30 kutoka Kilwa kuelekea Dar es Salaam na hatimaye Dar es Salaam tukaunganisha kwenda Zanzibar.
Ndio. Labda pengine nataka tufahamu namna mlivyoenda, uwezeshwaji ulikuweje kutokea hapa nyumbani hadi kufika kule Tanga na gharama zile tungependa kuzifahamu ambazo mmezitumia labda.
Gharama kwa uwezeshwaji kwanza, binafsi yangu mimi ndiye ambaye nilikuwa nasimamia zoezi hili kwa asilimia kubwa sana. Kwanza nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa ofisi za TAWA ambao wametusapoti katika safari yetu hii. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa meneja NMB, naye ametusapoti katika safari hii, pia ofisi ya mbunge ambao wametusapoti. Lakini kwa gharama binafsi binafsi ilikuwa gharama ni 125,000 kwa kila mtu mmoja.
Okay.
Na tano.
125,000. Hiyo go and return.
Go and return.
Okay. Na pengine labda kuna changamoto zote ambazo pengine zilijitokeza labda wakati mnaenda hadi mnarudi katika upande huo wa fedha labda.
Changamoto zilikuweko. Changamoto mmoja wapo, mfano baada ya kufika Dar es Salaam, siku ile tulikuta kuna population kubwa sana ya watu ambao wanasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar.
Ndio.
Nadhani ilikuwa kwa sababu ya ile mwisho wa likizo. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanaforce ile siku kusafiri. Kwa hiyo ilipelekea sasa tukasafiri nje ya bajeti sasa. Yaani tukanunua tiketi nje ya bajeti ili kuweza kupata kusafiri kuendana na ile deadline ya wenyeji wetu. Kwa hiyo tulilazimika kuongeza kiasi cha fedha kutoka kwenye nauli ile ya kawaida ili tupate zile tiketi. Na hata hivyo tulisafiri pia nje ya muda kwa sababu tulitegemea tutapata boti ya saa 8 kuelekea Zanzibar au saa 11. Kwa bahati mbaya zile boti zote tukakuta zimejaa. Kwa hiyo tukapambana tukapata boti ile ya saa 4 usiku ambayo kule inafika alfajiri. Kwa changamoto ilikuwa bajeti tu.
Na hiyo bajeti naona kila mtu aliongeza katika mfuko wake alionao au ilikuwaje?
Hiyo bajeti ndo pale ambapo sasa kile kiasi cha wadau sasa ndo ikawa inatumika kuziba hiyo mianya.
Okay. Kwa kama wadau ni kama hao watatu ambao wanasema wamesupport.
Watatu.
Okay. Na mategemeo yenu labda yalikuwa ni yalikuweje? Ni kwamba kwa namna mlivyopeleka barua unahisi kwamba yalikizi kwa asilimia zile ambazo mlikuwa mmetaka kwa kile ambacho haikukizi kabisa?
Hapana, haikukidhi. Mimi naweza kusema hata robo ya haikukidhi. Yeye ni haikufika hata robo ya kile ambacho sisi tulikitegemea, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mmeenda mmerudi.
Tumeenda tumerudi.
Turudi sasa, labda ni yapi ambayo tumejifunza zaidi tulipokutana na wenzetu, lakini nataka tufahamu na namna ambavyo mlivyokutana kule, mmekutana na vikundi vingapi vya kutoka wapi na wapi, watu wanataka kupata picha hiyo, lakini na kile ambacho mmeweza kukipata kule katika tunaita kongamano au tamasha hilo, vitu kama hivyo nataka tufahamu.
Vikundi ambavyo tumekutana navyo, kama sikosei, yule mtangazaji pale tupo kwenye kile kiwanja alisema ni more 100. Ni zaidi ya groups 120 ambazo tumekutana nazo pale.
100 na
Tulikutana na watu kutoka Mbeya, Dar es Salaam, Unguja na Pemba wenyewe ndo walikuwa wengi kweli kweli.
Okay. Kutoka Mbeya, mikoa ya kusini pengine mlikuwa ni nyie pekee, Mtwara na Lindi labda.
Mkoa Kusini, Mtwara na Lindi tuko sisi peke yetu.
Ni nyie tu Kilwa Masoko Jogging.
Ndio.
Na labda ni yapi ambayo mmeweza kuyapata sasa katika baada ya kukutana na watu kutoka tofauti tofauti, ni yapi mmejifunza, lakini ni yapi ambayo na nyie mwawapelekea huko? Nataka tufahamu hapo.
Kwa ambayo tumejifunza, cha kwanza, mimi binafsi ama sisi Kilwa Masoko Jogging Club tuliojifunza kwanza, haya majambo kiukweli kabisa, ili uyaandae yanahitaji gharama. Yanahitaji gharama na yanahitaji wadau pia. Kwa hiyo kikubwa ambacho nimejifunza, kama wale wenzetu wenyeji wetu wana chama chao ambacho wanakiita Zabesa.
Nadhani kwa maelezo yao wanasema ndio ni chama ambacho kimechangia kwa asilimia kubwa sana mpaka kufikia pale kukamilisha lile tamasha. Kwa hiyo nilichojifunza mimi kwanza, uwepo wa hiko chama tu ni kitu kizuri. Kwa hiyo kwa upande wangu nimerudi nalo hilo kama watu wa kusini ama Lindi, Kilwa na Mtwara, ambacho nimejifunza nacho. Kuna umuhimu wa kufanya hivyo kwa sababu mkiwa na chama mnakuwa mna sauti moja, mnaweza kuingia popote kwa sauti moja. Kama mnakwenda sehemu kupeleka maombi yenu kwa tukio kama hilo, naamini inakuwa lina voice kubwa kuliko kwenda jogging moja moja.
Zanzibar kwa wewe binafsi ni mara yako ya ngapi, na pengine ni vitu gani ambavyo kiukweli unasema kwamba hivi vipo Zanzibar kwetu havipo, labda ni yapi ambayo
Mimi Zanzibar ni mara yangu ya kwanza kwenda Zanzibar. Na mwaka huu ni mara yangu ya kwanza kwenda Zanzibar. Na vitu ambavyo naweza kusema huku havipo, huku vipo. Unajua mazingira ya Zanzibar na Kilwa almost the same, yani yanafanana kwa asilimia takriban 85. Kwa hiyo vikubwa vingi ambavyo vipo kula naona Kilwa vipo. Magofu hizo maeneo ya kale yapo kwa ambayo tunayaona Kilwa kule yapo. Labda utofauti uliokuweko kwenye namna ya kuvimanage tu na kuvitangaza. Kule wenzetu naona wanajitahidi sana kwenye kuyatangaza hayo maeneo.
Tuliona kwenye klipu kadhaa ambazo mlikuwa mko nazo, tulikuwa mlikuwa na mabango yanaonyesha utalii ambao upo Kilwa. Labda pengine ilikuweje watu walivyokuwa wanaona ule utalii ambao mmeupeleka kule kupitia yale mabango, mapokezi ya watu walitamani kufahamu nini labda? Kwanza mapokezi yalikuweje? Watu
Mapokezi yalikuwa mazuri kwa sababu lile bango tuliokuwa tumekwenda nayo yalikuwa linazungumzia Kilwa Ruins na Kilwa Kisiwani, yale magofu. Kwa hiyo watu wengi walipenda kuona ile kitu na waliomba lile bango kupiga nalo picha, na tulipiga picha nyingi sana na watu wa kule na watu wa nje ya kule, walipenda sana kile kitu. Kwa hiyo walipokea vizuri, wengi wao walipokea vizuri, na kitu kizuri zaidi, wakati tunachukua lile bango kwa watu wa TAWA, tuliorganize kwamba endapo ikatokea mtu anahitaji kujua kosti ya namna gani anaweza akafika kwenye hivi vivutio, zile kosti tulikuwa nazo na baadhi ya watu walikuwa wanazihitaji, tulikuwa tunawaelezea. Na kingine ambacho walikuwa wanahitaji kutokana na lile labda mawasiliano ya wahusika wa huku. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu lile bango lilifika mbali na limefika mbali sana.
Okay. Labda sasa la kumalizia, tutakuja kuongea na kaka pale. Nini neno lako labda pengine ambao unasema hili ni lazima niliseme katika kuboresha zaidi hichi ambacho mmekuwa mkikifanya au tokea mmekianza tangu mwaka jana na mwaka huu pia tunaona. Nini unahisi kiboresho pengine kwa serikali au nyinyi wenyewe?
Mimi nazungumzia upande wa serikali. Unajua sisi vijana watu wa jogging kwa Kilwa bado sana. Mimi kitu kimoja ambacho nimekipenda Zanzibar, vibibi, unajua ni vibibi, vibabu, yani wanaacha shughuli zao ni wana jogging. Sio, unanielewa? Kilwa bado tuko nyuma sana. Serikali pia mchango wao bado kabisa, yani bado. Yani wanatuchukulia jogging, wanachukulia ndio sehemu ya watu uhuni. Jogging siku hizi sio sehemu ya uhuni. Vijana wa jogging siku hizi ni watu ambao wanajielewa, wana elimu zao, wako vizuri kabisa yani. Kama unawafikishia jambo kulifanya, wanalifanya kwa weledi mkubwa sana. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa serikali sasa hivi, ile lengo au wazo lao kwamba jogging ni sehemu ya uhuni ama na jamii pia, maana jamii ndio inatafsiri sana hivyo kwamba jogging ni sehemu ya wahuni. Hebu hilo wazo waliweke pembeni, wajaribu kushikamana na watu wa jogging kuona namna gani wanasonga mbele na watu wa jogging. Kule Zanzibar kikubwa ambacho mimi nimekipenda ni vizee, yani ni vikongwe kabisa yani, lakini unawakuta wako katika jogging zao. Kwa Kilwa mtu mkubwa umemkuta ambaye yuko katika jogging ana miaka mimizidi sana 35 40. Ndio mtu mkubwa. Lakini kule mtu ana age mpaka ya 60 unamkuta yupo. Kwa hiyo hicho ambacho mimi ninakiomba serikali watu support sana, kwa sababu haya majambo sisi tunayafanya kwa kosti zetu binafsi. Unaona namna gani ambavyo sisi tunatumia kosti zetu binafsi, lakini tunaenda kufanya jukumu la kiserikali, kwa sababu kwenda kutangaza utalii ni jukumu la taasisi husika.
La kiutalii, lakini sisi tunabeba jukumu lile, tunakwenda tunatangaza. Sasa tulikuwa tunahitaji serikali watuonyeshe sapoti katika mambo haya, kwa sababu sisi tunakwenda kufanya kazi hizo ambazo wao walitakiwa wazifanye, lakini sisi tunazibeba tunaenda kuzifanya.
Jina langu mimi naitwa Mohamed Mtimali.
Ndio.
Mimi ni mwenyekiti wa Kilwa Masoko Jogging Club. Kiujumla tukijaribu kutazamia safari zetu za kwenda Zanzibar, kwa maana safari ya kwanza na safari ya pili, katika upande wa kwanza wa hamasa kwa klabu ama kwa vikundi mbalimbali, naweza nikasema hamasa inakuwa ni kubwa, kwa maana vikundi vinahamasika kuweza kufika ama kwenda kushiriki kwa namna moja ama nyingine katika bonanza ambalo linafanyika Zanzibar, bonanza ambalo tunalichukulia kama ni bonanza la kiserikali kwa sababu linasimamiwa ama linaratibiwa na chama cha mazoezi ya viungo ambacho kinatambulika kama Azabesa. Lakini hiyo Azabesa yenyewe iko chini ya serikali, kana kwamba sisi huku tuna TFF ama na mashirikisho mengine ya mpira wa miguu, lakini wao katika masuala ya mazoezi ya viungo wana iko chama ambacho kinaitwa Zabesa.
Ndio. Zabesa.
Lakini upande wa pili katika swala zima la sapoti, bado kama vikundi sisi tunahitaji sapoti, na hiyo sapoti ni ya financial, kwa maana ya kwamba tunahitaji sapoti ambayo itatuwezesha sisi kwenda kuongeza idadi ya pale na pale. Hivi vitu sisi tunavifanya kwa hiari yetu, au tunatoa gharama zetu binafsi ama pesa zetu mifukoni ama katika ofisi zetu. Sometimes tunakopa kwa ajili ya kwenda kushiriki majambo tofauti tofauti. Lakini katika majambo ambayo sisi tunakwenda kushiriki kama Kilwa Masoko Jogging Club, tunasema 70% ya yale majambo sisi tunakwenda kushiriki ni kwenda kutangaza halmashauri yetu na si kitu kingine tofauti na hiko. That's why kwamba tunategemea na tunahitaji na tunaomba support kutoka kwa wadau mbalimbali. Ingawa mara kadhaa sisi tumekuwa tukijaribu kuwasiliana na wadau mbalimbali, tukijaribu kuwasiliana na halmashauri kuweza kuomba support zao katika kufanikisha safari zetu mbalimbali au katika kufanikisha majambo yetu mbalimbali. Lakini katika sapoti zao au michango yao imekuwa ni migumu kidogo kulinganisha na kile ambacho sisi tunaweza tukakitoa kwao. Bado tunasema kwamba sisi tunafanya kwa hiari, si lazima ama si wajibu wa kwetu, bali na sisi tunaona kwamba tuna haki ya kuweza kufanya kwa sababu kile kitu kinatugusa.
Ndio.
Tumetoka kuzungumza ama mzungumzaji aliyepita ametoka kugusia kwamba mandhari au mji wa Zanzibar hautofautiani na mji wa Kilwa, lakini shida inakuja ni vile promotion ya haya maeneo ama hizo historical sites zinavyofanya nini, zinavyotangazwa. Unakuta kwamba Zanzibar inafanyiwa matangazo makubwa sana, Zanzibar inapewa vipaumbele sana katika vitu tofauti tofauti, ili hali Kilwa iko nyuma sana, ili hali Kilwa bado iko chini. Kwamba kama iko chini Kilwa, ni nani wa kuweza kuinua hii Kilwa? Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuinua hii Kilwa, lakini ni sisi wenyewe wakazi wa Kilwa tunapaswa ama tuna wajibu wa kuweza kufanya nini? Kuinua hii halmashauri yetu. Na tunaiinua kwa njia zipi? Kwa njia tofauti tofauti. Unapopata fursa ya kuweza kutoa elimu ama kutoa ama kutangaza kile ambacho kinapatikana, basi tangaza ama kitoe kile ambacho unahisi kwamba ukikitoa katika jamii ama watu tofauti wanaweza wakakielewa. Kwa mfano, tuko na kivutio kimoja ambacho kipo katika mto Nyange. Sina hakika before kama kilikuwa kiko famous sana kama ukilinganisha na hivi sasa.
Ndio.
Lakini nasema kwamba kwa jitihada ambazo taasisi ya ama shirika la wakala wa huduma za misitu kwa kushirikiana na Kilwa Masoko Jogging Club kwa kuweza kufika na kujaribu kuvitangaza vile maeneo, sasa hivi iko kivutio kimekuwa ni moja ya vivutio adhimu sana na kimekuwa kivutio ambacho ni maarufu sana kufuatia wale uwepo wa boko wenye asili ya albini. No. Na juzi tu nimetoka kuona imepostiwa katika peji ama ukurasa wa Millard Ayo, na akijaribu na yeye kuelezea zile features ambazo zinapatikana katika ule mto. Na ukijaribu kufuatilia zile comments ambazo watu walikuwa wana comment katika ule ukurasa, watu wengi sana walikuwa wako interested na kile kitu cha kusema kwamba kuna boko wana asili ya ualbino. Nami sikuweza kuacha ile page ipite hivi hivi.
Nikagusia na maneno yangu, nikajaribu kuwekea vile ambavyo navifahamu kuhusiana na ule mto ama kuhusiana na ile hifadhi. Lakini hivi vitu vyote ambavyo sisi kama Kilwa Masoko Jogging Club tunavifanya, hatuvifanyi kwa malipo, kusema labda sisi tunalipwa. La hasha. Sisi tunaamini kwamba malipo yetu itakapotokea kuonekana kwamba tuna sababu au tuna haja ya kusapotiwa kwa namna yoyote, basi pale sisi tutakuwa tayari kupokea kile, na itakapoonekana kwamba hakuna haja ya sisi mtu kuona mchango wetu, basi sisi pia tutashukuru Mungu. Lakini itambulike kwamba kile ambacho sisi tunakifanya ndio kitu ambacho wao taasisi ama wadau husika wanatakiwa wafanye nini, wakifanya, kwa sababu hata ukifuatilia zile taratibu za hizo sites unakuta kwamba kuna nyakati wanatakiwa kufanya kazi na local people. Local people ni nani? Local people ni sisi, jamii ambayo inazunguka lile eneo. Kwa maana hiyo kwamba kama unashindwa kufanya kazi na sisi, jibu lake bado unatengeneza mazingira magumu ya eneo lako la kazi. Na kama unatengeneza mazingira magumu ya eneo la kazi, bado unaendelea kuleta ugumu ama unaendelea kukificha kile kitu. Lakini tunashukuru sisi kile ambacho sisi tutakiweza na tunachokiweza tutakifanya pasi na kuangalia kwamba yupi atatusapoti ama yupi hatutusapoti. Sisi tutatimiza wajibu wetu na sisi tutafanya kama vile ambavyo klabu yetu tumejiwekea kikatiba kusema kwamba sisi tutafanya shughuli za kijamii, tutafanya, na ikitokea mtu atatusapoti ama atahisi au ataona, basi pia sisi tutakipokea. Lakini sisi halmashauri yetu ama halmashauri yetu hawaoni mchango wetu, lakini wapo watu ambao wanaona mchango wetu. Kwa mfano, natoa siri kidogo kwamba yupo mdau mmoja ambaye ameguswa na jitihada ama juhudi ambazo klabu zinaifanya ama Kilwa Masoko Jogging Club wanazifanya. Huyu mdau anatoka nje ya wilaya ya Kilwa, yuko mbali, ana sites yake ama ana maeneo yake ambayo anahitaji kufanya promotion. Amewasiliana na sisi katika mwezi uliopita, kwa maana mwezi Disemba ya mwaka uliopita. Amejaribu kufanya mazungumzo ya awali na sisi na kuona ni namna gani tunaweza tukafanya kazi kwa pamoja. Huyu mdau ametuahidi kuwa atafika katika mwezi huu au atafika muda wowote kuanzia ile mwishoni mwa Disemba, lengo na kusudio kuweza kuwekeana mikataba ya kuweza kufanya naye kazi. Lakini hizi ni jitihada yeye ambazo anaziona kupitia mitandao ya kijamii, anaziona kupitia peji zetu sisi wenyewe wadau husika binafsi, lakini pia anazisikia hizi jitihada kupitia kwa watu wengine tofauti. Lakini halmashauri yetu bado tumekuwa wazito au bado imekuwa ni mzito kuweza kutambua mchango ambao sisi local peoples tunaufanya.
Na unahisi kwamba kwa sababu hata mkienda kusaini, mtu mwingine anaweza kusema kwamba Kilwa Masoko mnafanya hizi katika kunadi vituo vya Kilwa, lakini akakupa akatoa sheria zake ambayo kuna mikataba na kuambia bwana, mimi kwa sababu mtaingia katika kutangaza vitu ambavyo vipo kwangu, sitaki mtangaze hivyo vingine. Labda hili mmejipanga nalo?
Yes, ni kweli inaweza ikatokea mazingira kama hayo, lakini kimsingi na sisi pia tuna taratibu zetu au tuna misimamo yetu ambayo tunakuwa tunajiwekea. Ikitokea kwamba anakuja mdau kwa kusema kwamba bana, nataka hiki mufanye, hiki musikifanye, lakini hiki mukifanye kwa manufaa yangu na hiki mukifanye kwa manufaa yenu, lakini musikifanye hiki kwa sababu labda kutakuwa kuna conflict of interest. In case kwamba tunaweza tukaafikiana katika masuala mazima ya ile mikataba, basi sisi tunaweza tukajaribu kuangalia kwamba katika maeneo haya mawili ni eneo lipi ambalo sisi kwetu sisi lina tija. Kwa mfano, huku tunatangaza vivutio vyetu, tunazungumza ukweli na uhalisia. Tunazungumza uhalisia wa halmashauri yetu. Tunafanya kazi nao ama tunazifanya kazi zao. Sometimes tunaenda kisiwani katika maeneo tofauti tofauti. Tunafanya kazi za nguvu, tunakaa kule kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 5, saa 6, tunakunywa maji kwa pesa zetu, tunafanya hivyo vitu kwa gharama zetu sometimes. Kwa hiyo ikitokea mtu kwamba anaafikiana na sisi, sisi hatutaweza kuona ugumu ama shida yoyote kuweza kuviacha hivi vya kwetu, kwa sababu tutakuwa havina tija na sisi, bali vyenyewe vinatutaka sisi tu au vyenyewe vinatutumia sisi basi na wao kunufaika ama sisi kunufaika kwa namna yoyote ile. Lakini ikitokea kwamba tunaamini kwamba sisi tutanufaika, basi sisi tunafanya. Kwa mfano, zipo taasisi ambazo au wapo wadau ambao mimi binafsi nikiwa kama mwenyekiti tunafanya kazi kwa mikataba.
Umeona, kwa maana ya kwamba klabu inafanya nini? Inanufaika. Lakini leo hii halmashauri au zile taasisi za serikali tunafanya nazo kazi kwa kujitolea. Hakuna hata mtu mmoja ambaye anaweza akaja kupa shilingi 5,000. Bana, mnatoka mmekwenda sehemu fulani kufanya kazi, bana, hii mtatumia kama sehemu ya nauli, au hii mtakunywa chai, au hii mtanunua maji katika hizo kazi ambazo mnakuwa mnazifanya, ukizingatia kazi zingine za nguvu. Kwa hiyo kama atatokea mdau ambaye atatuwekea condition kusema kwamba bana, sitaki mtangaze hiki kwa sababu labda kutakuwa kuna mgongano wa kimaslahi, na sisi tukahisi kwamba mkataba wake utakuwa una tija kwetu sisi, sisi tunaweza tukafuata. Yes.
Ya, kwa sababu niliona kuliuliza kwa sababu huwezi ukawa unaitangaza labda mbuga ya Mikumi ingia mkataba na labda Serengeti alafu unanadi Mikumi, ndio maana nitaka kufahamu hili mmejipanga nalo vipi. Labda kwa kumalizia, kuna watu pengine wanatamani kujiunga na Kilwa Masoko Jogging kwa kuona hichi ambacho mmekifanya kwamba kimeanza matunda wanayaona, hususan safari hii imekuwa ni mara ya pili, lakini katika ukanda huu wa kusini tunaona ni nyie tu. Labda akitaka kujiunga anatakiwa afuate taratibu zipi?
Ya, akitaka kujiunga anaweza akawasiliana na viongozi husika, kwa maana kwamba kuna mawasiliano yetu, na kama mtu atahitaji kupiga simu anaweza kupiga simu kwenye namba 0656 142 223, 0656 142 223, au anaweza akapiga simu 0684 I mean, let's say 0683 814 605, 0683 814 605. Lakini pia kama mtu yupo karibu na mji huu wa kwetu, anaweza kufika katika ofisi zetu ambazo zipo karibu na gesti ya Laumbe pale, au maeneo ambayo wananunua vyuma vya kavu pale, anaweza akakuta ofisi ipo wazi na watu watawakuta. Nafikiri taratibu anaweza akazifuata ama akasoma katiba na fomu zingine ambazo zitakuwa zinamruhusu yeye kuweza kujiunga. Lakini kwa haraka haraka sisi huwaga hatumkatai mwanachama au hatumkatai mtu kuja kufanya mazoezi na sisi au kushirikiana na sisi kwa namna yoyote ile, ili mradi tukiamini kwamba huyo mtu ana akili timamu, tukiamini kwamba huyo mtu hana yale makosa ambayo yanaweza yakatufarakanisha sisi na serikali, kwa maana makosa hususan makosa ya jinai. Hatuangalie makosa ya madai, hususan ni makosa ya jinai au yale matukio ya kinidhamu ambayo serikali yetu yanayakemea, kwa sababu leo hii tukikukaribisha inawezekana kwa namna nyingine mtu akatutafsiri kwamba sisi either tunawafuga hao watu au tunashirikiana nao kwa namna nyingine yoyote ile. Kwa hiyo mtu akiwa na akili timamu sisi tunamkaribisha, lakini pia awe mtoto, awe mtu mzima, awe mzee, awe kijana, awe mwanamke, awe mwanaume, sisi tunawapokea. Kwa mfano tunafanya kazi ama tunafanya mazoezi na watu tofauti tofauti, wapo ama yupo, tuna immigration officer tuko naye, tuna askari takriban watatu ambao tunafanya nao mazoezi. Lakini pia sio hao tu, tuna wadau wengine ambao wako nje ya hapa na wana nyadhifa zao. Kuna wapo ambao wanaishi Lindi, kuna wapo ambao wanaishi Masasi, kuna wengine ambao wanaishi Simiyu, maafisa wa TAKUKURU watatu pamoja na afisa jeshi mmoja. Kwa hiyo tunafanya mazoezi ama tunashirikiana na wadau tofauti tofauti, haijalishi umbali wako au haijalishi kwamba upo katika hali gani, ili mradi uwe na akili timamu.
Okay, na ni mara ya pili kikundi chenu ndicho ambacho kinaenda Zanzibar kule. Labda pengine kuna ombi labda limetolewa kule, tunataka vikundi vingine, labda hili likatolewa.
Kama ombi hapana. Kimsingi taratibu za wale wenzetu kuhusiana na hivi vikundi ni ngumu sana, hususan kwa vikundi vya kwetu, kwa sababu ama natolea mfano mmoja, unaweza ukaambiwa kwamba ili uwe partner ama uweze kushirikiana na sisi ama uwe kundi moja na sisi, basi kikundi chako kiwe kimesajiliwa. Tunasema tuna vikundi vingi Kilwa, lakini 70% vikundi havijasajiliwa.
Ndio.
Lakini sio hapo, wanasema kwamba lazima uwe na ofisi ijulikane kwamba mtu akikuhitaji ama akikutafuta anajulikana Unapatikana wapi ama anajua unapatikana wapi. Kwa hiyo kuna viji masharti ambavyo wanaviweka vidogo vidogo, lakini kwa kwetu sisi huku ni changamoto. Lakini pia uwaga wanaangalia ule userious wa ile klabu na mambo tofauti tofauti. Kwa maana hiyo mpaka wao wakija wakikuletea barua kuwa bana, sisi tunakuhitaji wewe ushirikiane na sisi ama ujumuike na sisi katika umoja wetu, basi ujua wameshakuchunguza au wameshafuatilia taarifa zako mwanzo mpaka mwisho, kwa hiyo wanakujua kiundani. Kwa hiyo ni ngumu kusema kwamba vilabu tofauti tofauti vikajaa katika huo umoja ama vikajaa katika hilo eneo, kusema kwamba kutengeneza huo umoja ni ngumu kwa sababu ya vile vigezo vyao kidogo vinakuwaga ni changamoto. Ukizingatia sometimes kunakuwa na michango ya ile ama ya ule umoja ambayo inakuwa inafanyika labda kila baada ya mwezi. Sasa ili uweze kusupport ule umoja wenu lazima muwe mna source of income. Kama hamuna, yani hamwezi kuendesha ule kikundi chenu, umeona, lakini pia hamwezi kuendesha ule umoja. Umoja utakulazimu let's say utoe 150,000 kila mwezi. Ikiwa nyinyi wenyewe katika kikundi hiyo 150,000 haipatikani, unaipata wapi ya kuweza kucontribute kule katika umoja? Kwa hiyo inakuwaga ni ngumu ama ni changamoto kwa namna moja ama nyingine.
Wito wako sasa, labda hili fursa hizo inaweza isiwe ni hiyo ambayo nyinyi mmekuwa mkiipata kwa miaka kadhaa, ikawa fursa nyingine. Unatoa wito gani kwa vikundi vingine?
Mimi wito wangu kwa vikundi vingine ni ombi kuweza kubadili fikra za walio wengi, hususan jamii ambayo inatuzunguka, kwamba tuibadilishe ile kauli yao ya kusema kwamba joggings ni vitu vya kiuni. Tuzibadilishe zile fikra na tujaribu kujibehave sisi wenyewe, kwa sababu sometimes tunakutana na hiyo changamoto hata sisi wenyewe kwa wenyewe tunavyokuwa tumekutana. Inawezekana kwamba tumezoea ule utani kiasi kwamba tunatukanana, tunafanya hivi, tunafanya hivi, lakini unapokaa na mgeni akisoma zile situation ambazo mnazifanya pale, inawezekana ikampa picha dhahiri shahiri kwamba inayosemwa yana ukweli. Inawezekana akawa anaona the way mnavyo behave mitaani, kwa maana mnavyokuwa katika sehemu yenu ya mazoezi, ile hali inaweza ikampa mtu majibu kuona yes kwamba hiki ni kitu cha uhuni kweli kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ataona labda mara mmeshika mapanga barabarani, mnafanya mazoezi na mapanga, mara mnafanya fujo hii ambayo inaweza ikampa mtu mwingine hofu. Lakini kama mtakuwa mnafanya vile vitu ambavyo mtu mwingine atakuwa anavutiwa kuja kushiriki ama kujiunga na nyinyi kwa namna yoyote ile, iko kitu kinaweza kikabadili mtazamo hasi wa jamii ambayo imetuzunguka na kutufanya sisi tuaminike kwa mazoezi au jogging si vitu vya kiuni. Kwa hiyo mimi wito wangu kwamba sisi wenyewe vikundi tujaribu kujiheshimu pale ambapo panahitajika kusema kwamba tufanye mazoezi, yes, tufanye mazoezi, na pale ambapo panahitajika kufanya majambo mengine tufanye majambo mengine, lakini inapokuja katika ishu ya mazoezi tuwe serious na mazoezi, tudili na mazoezi, tuachane na zile ishu zingine ambazo zinaweza zikaja kuleta mtazamo mwingine katika jamii.
Sawa, asante sana. Sawa, asante sana.
Na huyo kumbe ilipakia gari za Azam tu basi.
Ah. Nyonge nyonge. Pesa tu. Oya.
Kidogo.